Namuomba huyo mtu haraka iwezekanavyo.
Halafu tutakuzika wewe, si ndio?
Alafu tutakuzika wewe.
Mnasemaje?
Tutakuzika wewe.
Tutakuzika wewe.
Unakodoa macho kodo. Tumekuuliza swali weye afisa, umesema kwamba unamtaka huyu mtuhumiwa. Sasa tunakuuliza hivi, je, tutakuzika weye? Kwa sababu huyu bwana kamchukua mtoto wetu, kampeleka huko katika mji wa siri, kashindwa kwenda kumsaidia. Siku zote hizo wanazungushana tu kwenye kampuni, uchwala uchwala, hadi mtoto wetu kauliwa huko. Maiti hawajatuletea. Ni heri wangetuletea maiti tuzike, hajaleta. Sasa sie twamzika yeye, yeye atachukua nafasi ya mtoto wetu kuziba uchungu tuliokuwa nao. Sasa wewe unamtaka, wataka tukuzike weye?
Na utujibu.
Tujibu, wataka tukuzike weye?
Aise, mzee wangu Zumbe, najua hili swala limekuuma sana, na sio wewe tu, hata mimi pia imeniuma, linahuzunisha kwa sababu kupotelewa na kijana halafu baadaye unaambiwa amefariki na hata maiti pia hujaipata. Jamani, inauma, lakini ni kosa kisheria kujichukulia sheria mkononi. Vipo vyombo vya usalama ambavyo vinahusika kusimamia hayo maswala. Huyo bwana huyo CEO wa kampuni anatakiwa kufikishwa kituo cha polisi, baadaye kesi ipelekwe mahakamani, na kama ni hukumu apatiwe, na sio kumhukumu nyie. Nyie hamtakiwi kufanya hivyo hata kidogo, ni kosa kisheria.
Sasa sisi tutavunja hiyo sheria.
Tutaifyatua kwa kweli.
Tutaibaraguza, tutaibindua bindua, vunja kiuno, hakuna sheria tena hapa. Yaani hapa wanasemaga sijui sheria itafata mkondo. Sasa hapa itafata mkumbo.
Aisee nyie, acheni ujinga ujue nyie.
Hatukupatie huyu bwana na tutamfanya kile ambacho sisi tunajisikia.
Afisa, ni heri uondoke ukafanye shughuli nyingine.
Jamani, wazee wangu, mzee Zumbe na mke wako Bimlole, mimi nimekuja kwa unyenyekevu kama kijana mtiifu, afisa ambaye nina nyota zangu za kutosha. Sijaja kwa fujo, sijaja kwa shari, nimekuja kwa wema kabisa kuelekeza misingi ya sheria.
Sheria ya bibi yako.
Sheria wiki, ondoka.
Sasa mimi kama nyie mmeshindwa kuwa wastaarabu kama mimi nilivyokuja kistaarabu, basi nitatumia nguvu na mabavu.
Situchingue sisi. Mate.
Kama unataka shari pia tuko vizuri, tumejiandaa sie, kwa sababu tushadhamiria kufanya hili jambo na hatuogopi mtu yoyote yule, lazima lifanikiwe. Mke wangu, hebu kaniletee lile panga lenye kutukutu tumuonyeshe shari huyu.
Rabeka.
Huwezi kushindana risasi kwa panga, mzee wangu, unapoteza muda wako bure. Mimi nimekuja na mguu wa kuku, naweza nikawafyatua miguu muda wowote ule nikitaka, naweza nikawamaliza nikawadhibiti kwa muda mchache sana. Mimi niwaombe nipatieni huyo mtu niondoke naye.
Hiyo bastora yako unaotutishia kijana itatoa upepo kama wewe mwenyewe unavyoongea hapo, unatoa upepo mtupu. Mpumbavu mkubwa wewe, huna adabu. Wewe huna kizazi eh? Hujui thamani ya kizazi, si ndio?
Aha, kwa hiyo bastola itatoa upepo, si ndio?
Ndio, itatoa
Ndiyo, kama wewe unavotoa.
Si eti mzee Zumbe, bastola itatoa upepo eh?
upepo.
Kama wewe hivyo.
Ngoja tuone kama inatoa upepo, ngoja tuone. Nyie mtanipatia tu huyo mtu, mtanipatia huyo mtu nawaambia.
Usitutishe. Na nakwambia hiyo bunduki yako itatoa upepo tupu.
Bwana Kombo, acha ujinga huyo.
Hamna risasi. Upepo. Upepo.
Bimlole.
Upepo mtupu.
Mke wangu Bimlole, haitoi upepo ile, ni risasi kweli za chuma.
Anatutisha huyu.
We tufanye namna tuakabidhi huyo mtu. Kwa hiyo Kobelo, ina maana leo umeamua kunikazia kabisa yani, au vipi? Unanikazia mimi kuingia huko ndani? Mimi unamaanisha kwamba mimi naweza nikamsaidia huyo dogo au nitamfanya nini? Naomba niende nikaangalie maendeleo yake. Maendeleo gani Vuyo? Vuyo, sikiliza nikwambie. Unajua mtukufu mfalme mimi kashanionya mara nyingi sana, kanionya. Leo alikuja hapa akaingia humo ndani akaona dogo ana afya afya kidogo, sijui dogo ametushula, yupo ushuzi wake mzito, ananiambia mambo kibao. Kanikataza mimi, kasema nisijaribu kuruhusu mtu yoyote aingie humu ndani, haijalishi ni malikia, mwana mfalme, yani mtu yoyote yule haruhusiwi kuingia humu ndani. Vuyo, Vuyo please, nakuomba wewe ondoka tu. Mimi nitahakikisha naenda kumkagua kijana, nikiona akafariki basi nitaambia, nitapa taarifa, lakini haruhusiwi mtu kuingia humu ndani. Kwa hiyo hata mimi hamniamini, si ndio? Tunakuamini sana, mimi nakuamini na mfalme pia anakuamini, lakini nimepewa onyo kali Vuyo, na lazima nifanye kazi kwa weledi, kwa sababu mfalme kasema kama nitashindwa kulisimamia hili swala vizuri likafanikiwa, basi mimi nitapewa adhabu kama hiyo hiyo aliyopewa huyu kijana. Kwa hiyo mimi sitaki hayo yatokee. Please, nakuomba Vuyo, rudi kafanye shughuli zako, achana na huku. Huku kila kitu kiko sawa, mimi nakisimamia kwa weledi. Naamini leo na kesho itakuwa ndo siku ya mwisho, dogo atakuwa tumempoteza tayari. Lakini nasikia harufu ya chakula Kobelo inatoka ndani humo. Kobelo, harufu ya chakula humo ndani imefata nini?
Kwa hiyo Vuyo, mimi nisile. Mimi nilikuwa nakula chakula kawaida, nimeletewa chakula nikaamua nikae ndani hapo nikala dakika mbili. Tingta safi. Kwani kuna shida gani Vuyo? Mara zote huwa unakula chakula hapa nje. Leo vipi uende ukalie ndani? Kwa nini uingie na chakula ndani? Kobero. Kobero, kwa nini uingie na chakula ndani Kobero? Kobero, umempa chakula huyo kijana, si ndio? Unanikosea heshima Vuyo. Unanikosea heshima bwana. Acha ujinga huo. Mimi hadi baba yako ananiamini na kuniweka hapa getini, anaamini kwamba mimi ni mwaminifu na nitafanya hii kazi vizuri bila wasiwasi. Vipi unakuja kuniambia maneno ya hovyo hovyo kama hayo? Mimi nikampe kijana chakula ambaye amepewa adhabu ya kufa na njaa? Mimi nimekuwa mwendawazimu? Hebu ondoka Vuyo bwana. Usiniharibie mudi ya kazi. Vuyo ondoka. Vuyo ondoka. Angalieni, ananitolea macho. Nimekwambia Vuyo ondoka.
Yaani huyo Vuyo ni mbichi sana. Ndio maana mimi nilidiriki kumtia makofi. Mimi mwenyewe ananiuzi. Yaani mtoto wa kiume unakuwa mnoko mnoko, yani hata haipendezi. Yaani mimi najuta, ni bora hata ningemzaa wa kike. Mtoto wa kiume tena kiherehere namna hiyo.
Ondoka Vuyo.
Ah. Yaani mimi kashanikata mudi, nimekuja na vibe langu hapa tayari kashaanza kunichanganya akili, moyo wangu unaenda mbio. Mpotezee mpenzi wangu. Renew your vibe, renew your hotness. Ulikuwa wa moto muda ule. Hebu rudisha moto wako ule wa mwanzo. Nakupenda, nakupenda pia. Mtukufu mfalme, nimekuja kumwombea msamaha kijana Shemtoi.
Siwezi kumsamehe hata kidogo, kwa sababu tayari kashaonyesha dharau kubwa mbele ya himaya yangu. Na mimi siwezi kuonyeshwa dharau na mtoto mdogo kama yule. Acha atumikie adhabu na atakufa leo au kesho. Acha afe tu. Ana thamani gani katika mji wetu wa siri?
Adhabu ulompa inatosha mtukufu mfalme. Hadi leo atakuwa amejifunza adabu. Tungemwacha tu aondoke aishie zake.
Haitawezekana tena. Tulishampa nafasi hiyo akaichezea. Alikataa katu katu kurudi makwao. Acha atumikie kifungo cha adhabu ya njaa hadi afe. Hana thamani tena katika mji wetu wa siri. Na kijana yule ana matusi, kanitukana mimi mfalme, pia kamtukana na mwanangu na kumtia adabu, kamtia makofi kama mtoto mdogo alomzaa. Mimi ni kuombe binti, kaa mbali na kijana yule kwa sababu atakuingiza kwenye matatizo. Wewe unafaa kuwa mke wa mwana mfalme. Hebu kaa mbali kabisa na kijana yule. Jamani, nimepokea simu kutoka kwa afisa wa polisi Bwana Kombo amefanikisha kwenda kumchukua CEO wetu katika mikono ya wale mabwana ambao ni Zumbe pamoja na mke wake Bimlole. Na hadi sasa hivi ninavyowaambia, CEO yupo kituo cha polisi, yupo mikono salama ya polisi. Na kesi itaanza kuunguruma kesho au kesho kutwa. Itapangwa ratiba vizuri mahakamani. Lakini upande wa wale wazazi wa kijana ambaye amepotea Shemtoi wameomba kama mtoto wao kweli ameuawa na kuchomwa moto, wanataka majivu angalau waende wakazike hayo. Wametuomba sana kama kampuni tulishughulikie hili swala haraka iwezekanavyo.
Hiyo nayo ni kazi ndogo sana kufanya haraka haraka.
Vijana watumwe waende. Kama vipi niende hata mimi?
Hebu nisikilizeni nyie. Hakuna kwenda huko mji wa siri, sijui kwenda kuchukua majivu ya Shemtoi. Kama tunapanga safari mission ya kwenda kwenye mji wa siri, tunakwenda kumchukua Abujubuju na kumleta hapa ili awe CEO wa hii kampuni.
Ujinga. Bikachala, unajua tushakuchoka. Alafu unaita session za kijinga, tutakupiga saa hizi.
Tutampiga kweli kabisa kwa sababu ni
Tutakudunda kweli Bikachala ujue.
Shasema hata toka mtu hapa kwa ajili ya majivu.
ujinga huo.
Wewe kama nani?
Wewe kama nani?
Ngoja niwatoboe masikio sasa ili mjue kwamba mimi ni nani kwenye hii kampuni. Mimi naitwa Bikachala mwana Msolopolo kwa Ganzi. Hii kampuni ni ya kwangu na hatimiliki na full document ninazo za hii kampuni na imesajiliwa kwa jina langu. Najua mtakuwa mnajiuliza maswali, kwa nini Athmani Kwicho ndo alikuwa CEO wa hii kampuni? Athmani Kwicho alikuwa mpenzi wangu toka kitambo sana. Yule bwana tarehe 12 nakumbuka ilikuwa mwezi wa 4 2005, siku ambayo aliniridhisha katika tendo, ndo siku ambayo nilimhonga hii kampuni na kumweka kuwa CEO, lakini kampuni ni ya kwangu.